Kama wewe ni mara ya kwanza kuwepo katika channel hii, naomba nikukaribishe sana. Lakini kama umekuwepo katika channel hii, naomba nikushukuru sana. Kama bado hujasubscribe na umekuwepo katika channel hii, basi naomba ubonyeze kitufe kilichoandikwa subscribe ili uweze kuwa mwanafunzi wa kudumu wa channel hii. Familia hii inakuwa kwa kasi sana na ni kwa sababu ya mchango wako wewe kufika na kutazama na kutaka kubadilisha maisha yako. Mara nyingi nimekuwa nikiongea na kufundisha maeneo matano katika maisha: familia, malezi, ndoa, mahusiano na maendeleo binafsi katika maisha yako. Leo natamani nikufundishe topic inayosema sababu 6 za wengi kulelewa bila baba. Sababu 6 za wengi kulelewa bila baba. Sasa kabla sijakupa hizi sababu, ni vizuri nikueleweshe au nikuambie ya kwamba mazingira yanayosababisha wengi wetu tunakuzwa au tunalelewa pasipo na baba ni mengi. Sababu ni nyingi na vitu ni vingi ambavyo vinasababisha. Factors ni nyingi zinasababisha. Inawezekana baba alifariki mapema wakati mkiwa na mama. Na kwa nini wengi wanalelewa bila baba? Kwa sababu ni takwimu na ni tafiti kwamba wababa wengi ndio wanakufa mapema. Kwa hiyo chances za watoto kulelewa na baba peke yake na chances za watoto kulelewa na mama peke yake, za watoto kulelewa na mama peke yake ni nyingi sana. Na ukitaka kufahamu kwa nini inatokea hivyo, tafuta somo ambalo nimefundisha ya mambo ya kila mwanaume kukumbuka. Utakuja kugundua kuna factors nyingi zinasababisha tunashindwa kuishi muda mrefu na kuacha watoto wetu wengi kulelewa na wake zetu au na mama peke yao pasipo sisi baba, na madhara ni mengi sana. Kwa hiyo inawezekana kifo kikasababisha, lakini pia inawezekana divorce au kuachana au kutengana kwa wazazi. Na mara nyingi kutengana kunapokuwepo, watoto wachache wanakwenda kwa baba, lakini watoto wengi mara nyingi hubaki na mama, aidha kwa sababu ya umri au kwa sababu baba anashindwa kulea au kwa sababu baba ameandikiwa kwenye mahusiano mengine na vitu kama hivyo. Kwa watoto hawa wanabaki na baba bila mama. Lakini pia kuna familia ambazo baba yuko nyumbani, lakini wanakuwa kama wanalelewa na mama peke yake, kwa sababu baba tunaoita is an absent parent, yani ni baba ambaye yupo lakini hayupo. Yupo lakini hayupo. Nimekutana na watoto mpaka wana signal zote, dalili zote za orphan, mtoto yatima, lakini baba yupo. Kwa nini? Haonekani, hashindi nyumbani, anakuja kesho kila siku. Watoto wamelala, wanaondoka, wanamwacha kalala, au wanaondoka na waacha wamelala. Kwa hayupo kabisa kwenye maisha yao, hata kama ana uhakika kwamba wanasoma, lakini hayupo kwenye maisha yao. Sasa ni vizuri ufahamu kwamba watoto waliolelewa bila baba, madhara yao yanaendelea kwenye maisha yao yote. Na wengi wameingia kwenye mahusiano na ndoa. Mahusiano yamekuwa magumu na ndoa zimekuwa ngumu, na wengine wameshindwa, wametoka na kuendeleza kile kile kitu sawasawa na walivyolelewa wao, kwa sababu ya ile mbegu iliyopandwa baada ya wao kulelewa hivyo hivyo. Wanasema mti, tunda halianguki mbali na mti, linakuwa vile vile. Like father, like son, like daughter, like son, like father, like son, like mother, like daughter. Inakuwa inaendelea vile vile. Sasa sababu hizi zitakusaidia ili uzikwepe, ujitahidi zisije zikakuathiri katika maisha yako. Sababu ya kwanza ni magomvi ya wazazi. Magomvi yamefanya watu wengi kuachana. Magomvi yamefanya watu wengi kushindwa kurudi nyumbani, wababa wengi kushindwa kurudi nyumbani, na watoto kukua bila baba na bila kuona wazazi wao, kwa sababu si tu magomvi yapo, lakini wanandoa hawa au wana mahusiano hawa hawajui namna nzuri za kusuluhisha ile migogoro, conflict resolution. Na ninakusii, tafuta topic inayoitwa migogoro katika channel hii ya kwangu, tafuta topic inayoitwa kusuluhisha migogoro au Chris Mauki migogoro, Chris Mauki conflict. Angalia mbinu za kusuluhisha migogoro ili migogoro yenu na magomvi yenu yasiwapeleke kuwafanya watoto wenu wakakuzwa pasipo baba. Sababu ya pili ni kuto kupevuka, immaturity. Wanaume wengi wameshindwa kukaa vizuri na katika nafasi zao katika ndoa zao na mahusiano yao kwa sababu hawajapevuka. Wana miili mikubwa, vichwa vikubwa, wana kazi, lakini they are completely immature. They are completely irresponsible. Na ile hali inafanya wanawake wengi wanachoka, na mwisho wa siku wanawake wanashindwa kuendelea kukaa nao, na wale watoto waliotoka katika zile familia wanakosa baba kwa sababu walikuwa na baba ambaye hajakuwa, anakuwa mwili tu na anaongeza birthday za miaka yake ya kuzaliwa, lakini Completely irresponsible. Sababu ya tatu, afya ya akili. Kunapotokea changamoto ya afya ya akili, wazazi wengi wa kiume huenda rehab. Addiction zinatokea au tabia ngumu, tabia za uraibu, wanakwenda kule kwenye rehab center au kwenye sober houses, wanakaa muda mrefu kule, watoto wao wanakuzwa na mama peke yake bila baba. Lakini pia kunapotokea uraibu, wazazi wengi wanakuwa absent, hawawezi kukaa nyumbani vizuri. Baba anaweza akawa ni mlevi wa kupindukia, yuko nyumbani lakini mnamuona tu kwa macho, lakini hana mchango wowote katika maisha ya wale watoto. Kwa watoto wanakuzwa pasipo baba, ingawa baba yupo, baba amekuwa addict. Sababu ya nne, mke anapokuwa ana mdomo sana, mke anapokuwa pepere pepere sana, mke anapokuwa mdomo wake kama cherehani. Wanawake wa namna hii, wanaume wao wengi hukwepa kurudi nyumbani mapema, hukwepa kukaa nyumbani mara kwa mara, husafiri sana, na mara nyingi hupendelea kuondoka na kufanya kazi mbali na mikoa na mbali na nyumbani, kwa sababu wengi hukwepa. Ego ya mwanaume haipendi sana kila siku kelele kelele, lawama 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 lawama, complain, condemnation za kila siku. Kwa baba wengi hawa huondoka bila kujali watoto walioko kule, na mwisho wa siku kufanya wale watoto kukuzwa na kulelewa pasipo baba na kupita katika madhara makubwa katika maisha yao. Sababu ya nne, ya tano ni ndoa kuvunjika, divorce. Nimeshasema hii na ninairudia kwa kifupi. Ndoa zetu tunaposhindwa kuzijali, tunaposhindwa kujali tendo la ndoa na mahusiano yetu ya sex, tunaposhindwa kujali majukumu na kila mmoja kusimama katika nafasi yake, ndoa zetu zinachoka, ndoa zetu zinashindwa kuvumilika, na mwisho wa siku tunaachana. Na tunapoachana, kila mmoja anajali ya kwake, kila mmoja anapambana na mwenzake, kwa sababu uliniacha, ulikuwa na mwanamke mwingine na vitu kama hivyo. Tunasahau kwamba tuna well-being za watoto wetu ambazo zinatuhitaji na zinatutazama kwa hali ya juu sana. Mwisho wa siku watoto wetu wanapita kwenye kipindi kigumu cha kulelewa pasipo baba. Jela, kufungwa, kesi zimewapeleka wengi Segerea, zimewapeleka wengi Keko, zimewapeleka wengi Isanga, zimewapeleka wengi magereza mbalimbali ya mikoa yetu, hata nchi mbalimbali. Kukaa kule jela kwa miaka kadhaa, whether umehukumiwa au haujahukumiwa, provided kwamba uko mbali na watoto wako, watoto wengi wanakuzwa pasipo malezi ya baba. Naomba nikukumbushe, haijalishi ni sababu gani imefanya baba aondoke kwenye maisha ya mtoto, lakini madhara ya yule mtoto kukosa baba ni makubwa sana kwenye maisha yake. Na wale akina mama ambao mnaona mmechoka wanaume wenu na mnatamani aondoke kwa sababu hana, is useless, naomba niwaambie the fact kwamba baba yuko pale nyumbani, kuna possibility kubwa sana kama yuko available na anaweza kuwa na nafasi na watoto wake, hata kama kuna madhaifu mengine anayo, ni bora kwa watoto wako yule baba aendelee kuwepo, kwa sababu madhara yeye kutokuwepo ni makubwa zaidi katika maisha ya watoto wako. Ninaitwa Dr. Chris Mauki, na baada ya kuongea sana na kuchoka, kiu inapokuwa kubwa, ninatulizwa na Kilimanjaro Drinking Water. Have a wonderful time. Naitwa Dr. Chris Mauki.